Twende tukahamasishe watu, twende tukamsemee mama. Kwa yote nafikiri tuliyoyasikia kutoka kwa wageni tuliyoyapata, iwe changamoto kwetu, iwe chachu kwetu ya kufanya kazi vizuri, kumsemea mama vizuri, mazuri ambayo anayoyafanya. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo moja ambalo nilipata agizo kutoka kwako na mimi nikasema niko tayari nitalitekeleza. Siku ya leo ilikuwa ni kukabidhi hicho nilichokubali kuwa nitakitekeleza, lakini kwa bahati mbaya sijafanikiwa, nasubiri siku ya mnada ili niende nikanunue mbuzi kwa sababu ya uzinduzi. Tuko pamoja sana mwenyekiti, kwa lolote tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana. Jambo hili ni la kujitoa. Taasisi hii ndio maana mtu ambaye hana moyo wa dhati atabaki nyuma, lakini kesho huyo aliyebaki nyuma atatamani kwenda pale, lakini atashindwa. Maana yake itakuwa too late. Naomba ndugu zangu, tupambane, tushikamane, letu liwe moja, twendeni. Na ndio maana anakwambia sharti la kwanza, wewe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kindakindaki, sio mwanachama tu, uwe kindakindaki, uwe na uchungu kwanza wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia humkubali mama kweli kutoka moyoni. Kwa kweli ninawapongeza sana kwa sababu hii tu peke yake siku ya leo kuonekana namna hii inaonekana wazi watu tayari wamemkubali mama kutoka moyoni, kwa sababu kama isingekuwa kumkubali mama kutoka moyoni, mtu shilingi 18,000 yake angefanyia mambo mengine, lakini kununua tu hili vazi kwa sababu ya kumtangaza mama na kumsemea mama ni jambo la busara sana, ni jambo linahitaji moyo wa dhati. Nawapongeza sana. Lakini pamoja na hayo, watu kuacha shughuli zao, mambo yao, kutoka sehemu mbalimbali, kutoa nauli zao, kufika mahala hapa kwa sababu kuwasikiliza watu tu kutoka wilayani na mkoani watuletee mambo mazuri, pia ni moyo wa dhati, kwa sababu hiyo senti pengine wewe ungefanyia mambo mengine, lakini umekuja hapa kwa sababu ya kusikiliza namna gani tuweze kutengeneza ushindi wa mama. Nawapongeza sana. Lakini nafikiri tulio wengi tumejifunza. Kuna mambo ambayo mengine tumejifunza, mengine tumeimarishwa. Twende tukayafanyie kazi. Mimi nisiwe mzungumzaji sana jamani, kwa sababu kikao sio changu. Unajua mwanasiasa ukimchokonoa tu kidogo, basi maneno mengi huwa yanatoka. Mimi nawashukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Nailisha kikao hichi mpaka siku nyingine. Asanteni sana, asanteni sana kwa kuwasikiliza wageni, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Adolfina Peter Chekwe, ni afisa habari kata ya Muze, kijiji cha Muze, taasisi ya mtetezi wa mama, Mama Anatosha, mitano tena. Namshukuru sana Mama Samia Hassan Suluhu kwa miradi aliyotuendeleza katika kata zetu. Asante basi.